Assalamu alaikum, usisahau kubonyeza subscribe, kushare video, lakini kucomment kwenye video. Mungu atakubariki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah almab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu wapenzi watazamaji, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, leo takuletea unwani inayosema zijue dalili zitakazokujulisha kwamba umeathiriwa au umeingiliwa na jini mahaba. Dalili ziko nyingi, nitazieleza baadhi yake ili uweze kujua ndugu yangu mtazamaji. Dalili ya kwanza ni kutotamani kuoa kwa mwanaume au kuolewa kwa mwanamke. Utakapokuwa hautamani kuoa, basi ujue umeingiliwa na jini mahaba, au mwanamke hautamani kuolewa, basi wewe utakuwa umethibiwa, umeingiliwa na jini mahaba. Dalili ya pili ni kukataa wachumba, mke kukataa wachumba, mume kukataa wachumba, au kuchagua sana. Kila mchumba anayekuja bado unaona hafiti kwako, japokuwa vigezo vya sheria vinaonesha au vinaruhusu kwamba huyo anastahiki kukuoa au anastahiki kuolewa naye. Ndugu yangu katika imani, dalili ya tatu ni huyu jini ashki. Huyu jini ashki au jini mahaba kwa jina lingine, anaweza kuvuruga na kuharibu mipango ya mwanaume anayetaka kuoa. Hatimaye mwanaume huyu au mtu huyu anachelewa sana kuoa na umri unakwenda, lakini unapomuuliza ndugu yangu, kwa nini huoi? Kwa nini ufanye haraka jambo la kuoa? Anakuambia bado najipanga, najipanga, najipanga. Sasa jambo hili ni sababu au ni dalili ya wazi kwamba mtu huyu anaweza kuwa amethibiwa, ameathiriwa na jini mahaba. Dalili ya nne ambayo kwamba itakayojulisha kwamba umeingiliwa na jini mahaba, jini huyu pia anamfanya mwanamke kukataliwa, yani kukataliwa na wachumba, kuto kutakiwa na wanaume wa kumuoa. Yani kila mwanaume ambaye alistahiki amuoe, akija kwa sura ya kuoa anajikuta anaishia njiani, hafiki katika sehemu stahiki ya kukamilisha taratibu za ndoa. Kwa hiyo mwanamke huyu ambaye anakataliwa na wachumba au hapati wachumba, japokuwa kimuonekano hana dosari, hana kasoro ambazo unaweza ukasema kwamba hizi kasoro mwanamke akiwa nazo hapati wachumba, lakini yeye unaweza kukuta hana kasoro, lakini tu kwamba wachumba wanakuja wakati mwingine, lakini wanaishia njiani, wakati mwingine hawajitokezi kabisa wachumba, lakini anahitaji kuolewa, basi huyo ajue kwamba ameingiliwa na jini mahaba. Dalili ya tano ni kutamani sana kuachwa baada ya wewe kuingia katika ndoa au baada ya mwanaume kuoa kwa muda mfupi. Inawezekana umeoa muda mfupi, baadaye unatamani kutoa talaka kwa mke wako, au mke ameingia kwenye ndoa kwa muda mfupi anatamani kudai talaka, lakini pia anajuta kwa nini niliolewa, na mwanaume wakati mwingine anajuta kwa nini nilioa, bila kuwepo na changamoto zozote au migongano yoyote ambayo tunaweza tukasema kwamba imeleta ikhtilafu katika ndoa yao. Utakuta ndoa ni mpya, ndoa bado ni ya kisasa, ambapo ilitakiwa waishi kwa ladha ya ndoa, lakini kila mmoja ana huzuni na ndoa ile na anatamani kutoa talaka au anatamani kudai talaka. Hilo ujue wazi kwamba inavyotokea hali hiyo ni dalili kwamba ima mwanaume wewe ambaye upo katika hali hiyo umesibiwa na jini mahaba, au mwanamke wewe ambaye unatamani kuachwa muda wote, muda mfupi baada ya ndoa kupita, siku chache baada ya ndoa kupita, miezi michache baada ya ndoa kupita, jitambue kwamba una tatizo la jini mahaba. Dalili ya sita ni kupoteza hisia wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Mwanamme au mwanamke anapoteza kabisa hisia pale anapokuwa katika ile sehemu au eneo la kutoa ushirikiano na mwenza wake kwa ajili ya kukamilisha tendo la ndoa. Hupotea kabisa hisia na kujikuta hana hamu ya tendo la ndoa.
au kupata maumivu makali wakati wa kuingiliana au kufanya lile tendo. Kwa maana mwanamume atapata maumivu makali au mwanamke atahisi maumivu makali wakati wa kufanya tendo la ndoa. Dalili hii inaonyesha kwamba wewe una shetani mahaba, jini mahaba. Ndugu yangu mtazamaji, dalili ya saba ni kuota ndoto unafanya mapenzi. Unapoota ndoto kwamba unafanya mapenzi, kwa maana dalili ya wazi kwamba wewe una jini mahaba. Ima unafanya mapenzi na mtu unayemjua kwa sura au mtu ambaye usiyemjua amekuja katika sura hiyo, lakini unashiriki naye tendo la ndoa na ukahisi furaha katika tendo hilo la ndoa, basi hiyo ni dalili kwamba wewe upo katika mtego wa jini mahaba. Lakini pia katika sura hii inawezekana unahisi ladha katika tendo la ndoa wakati ukiwa katika ndoto, lakini hatimaye unakosa hamu ya tendo la ndoa unapokuwa na mmeo au na mke wako. Hii ni dalili kwamba umeathiriwa na jini ashki, jini mahaba. Dalili ya nane ambayo tutaieleza leo ni kwa mwanamke kuota ananyonyesha mtoto, kuota amezaa mtoto au ananyonyesha mtoto mara kwa mara, ikawa ndoto hii inajirudia. Mwanamke utakapoota kwamba umezaa mtoto ndani ya usingizi, ndani ya ndoto yako, au unanyonyesha mtoto, lakini hatimaye unapoamka hauna mimba, hauna nini. Au unaweza ukaota ndoto hiyo katika hali fulani kwamba una ujauzito unanyemelea, lakini baadaye utakuta unaharibika. Ujue wazi kwamba wewe umeathiriwa na jini ashki, jini mahaba. Ufumbuzi ni nini, ndugu yangu katika imani? Suluhisho la tatizo hili ni kuwafikia wataalamu wa kisomo cha ruqya, wakakupatia ruqya ya kisheria kwa utaratibu aliotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili kukuondolea tatizo hilo, kwa sababu ndoa ni amani, ndoa ni utulivu, ndoa ni furaha. Ili wewe uweze kupata raha ya ndoa, uweze kupata amani ya ndoa, uweze kupata utulivu wa ndoa, basi ni lazima tatizo hili liweze kukuondoka, vinginevyo hautoweza kufurahia ladha na raha ya ndoa. Ndoa ni raha na ndoa ni utulivu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tuoe na amewataka wanawake waolewe ili wapate utulivu au tupate utulivu na tuweze kupata amani ya moyo. Sasa wewe umeoa au umeolewa, lakini changamoto zinazokukabili katika ndoa yako ndio hizo, bimaana inahitaji uondoe tatizo hilo kwa haraka iwezekanavyo ili uweze kufurahia ndoa yako vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ad-dunya kulluha mata', dunia yote ni starehe, wa khairu mataiha almar'atu saliha, na bora ya starehe ya dunia ni mwanamke mwema. Kwa hiyo ndoa inavyokuwa inapatikana katika hali njema inaleta amani na starehe kubwa katika mgongo wa ardhi, katika maisha yetu ya kidunia. Kwa hiyo ndugu yangu, tunapatikana kwa ajili ya huduma za ruqya na visomo kwa namba zifuatazo: 06 54 11 94 10, 06 54 11 94 10, 06 85 87 95 11. Tupigie ili tukuhudumie katika jambo lilokuwa mjarabu kabisa. Wabillahi taufiki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum. Usisahau kubonyeza subscribe, kushare video, lakini kucomment kwenye video. Mungu atakubariki.